Kama kawas, naitwa Ben Talented, nipo na B2K Mnyama. E bwana, watu wangu wa Njombe kule mnamfahamu jamaa, mauaji sana. Leo katika 101 napiga na story, mambo mengi tu hapa na pale. B2K mzee.
Kama kawa.
E bwana, mimi nataka kufahamu jina la Mnyama imekuwaje kwanza? Kwa nini Mnyama, B2K Mnyama?
Nafikiri kwanza hilo walinipa mashabiki, mimi kwa naitwa B2K. Wakanipa mashabiki, baadaye nikipanda stage nakuta wanaimba mnyama, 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 na sasa hivi nikipanda wananiita Simba, Simba. Kwa hiyo sasa kuna stage inafika ndio maana hata B2K mnyama na wengine wanaita the Young Lion.
E bwana, umezungumzia Mnyama, sasa hivi ni Simba, lakini tunafahamu katika huu muziki Simba ni nani na tunafahamu uwezo wake. Hujawahi kupata matatizo yoyote au comment yoyote kuhusiana na hili jina la Simba ambalo mashabiki pengine wanakupa tu labda kwa kutokana na unavyoua jukwani, nyimbo zako?
Umeona hata nilivyo post picha ile niko na Diamond. Wakasema Simba yuko na Simba mdogo. Kwa hiyo watu wamebrace. Yeah.
Simba yupo na Simba mdogo. Hivi ushawahi kupata comment yoyote kutoka kwa Diamond, kutoka kwa Ali Kiba, kutoka kwa Harmonize kuhusiana na muziki wako labda?
Ali Kiba, Diamond, yes. Yeah.
Comment ilikuwaje kwanza hiyo situation?
Kwanza Ali Kiba alishoot clip anaimba kabisa na akaniposti. Lakini Diamond hii nyimbo ambayo nimeachia juzi nimefanya na Road Music, alisikiliza akasema nyimbo kali sana. Nyimbo kali mno. Lakini pia hata brother Nay wa Mitego pia ameshawahi kuniposti akasema moja kati ya talent kubwa ambazo watu wanatakiwa wazipe masikio na macho makubwa ni B2K, na akaniposti. Kwa hiyo na heshimu support zao.
Hebu tupe uzoefu wa pengine msanii mkubwa anapokuweza kuapproach na kukusifia tu kwamba bwana, huu umeua, hii umetisha, huwa unajisikiaje? Feeling gani ambayo unakuwa unaipata yani kwa msanii mkubwa kama Diamond, kama Ali Kiba kuweza kusupport au kukwambia tu kwamba da, aisee kijana wangu hii umefanya kizuri sana. Unapata hisia gani kali mzee wangu?
Kwanza kwangu mimi najiona amenitengenezea deni ambalo natakiwa nifanye kitu kizuri zaidi kusudi nikiachia tena aseme hicho umefanya kizuri zaidi. Kwa hiyo kwanza ananitengenezea deni, lakini kingine ananipa moyo kwamba yes, kumbe ninachokifanya watu wanaona. Maanake kama mtu ambaye amekutangulia amekusifia bwana hichi kitu ni kizuri, maanake mashabiki lazima watakipokea tu vizuri. Na deni ambalo anakuwa ananiachia mimi ni deni la kufikiria kufanya kazi nzuri mara mbili ya ile ambayo niliifanya. Yeah.
Unafikiri siri gani ambayo inakupa umaarufu sana katika platform hasa Boomplay? Unaua sana mzee wangu, nini ambacho hasa pengine naweza nikasema B2K umefanikiwa?
Nafikiri nilichofanikiwa ni kwamba mtaa umekubali, yani mtaa umenikubali. Umesema wewe ni B2K nenda. Yani mimi ujue kabla sijaanza kupata interviews kwenye ma TV, kwenye manini, nilikuwa napigaga ma viewers milioni huko ma YouTube kwenye magoma yangu. Na ngoma hazipigwi television wala cha nini, na hazipigwi media kama hivi mjini hazipigwi wala cha nini. Sio umeelewa? Zinapigwa tu na media za kule kusini na mtaa pia. Kwa hiyo nadhani ni mashabiki wamekubali ninachokifanya.
Yeah, okay.
Yeah.
Juzi kati bwana hapa na pale Dully Sykes huyu ni nguli sana wa muziki wa Bongo Flava.
Father.
Naweza kusema kwamba ni mwanzilishi way back kidogo, alitoa comment kupitia Insta story yake na kusema kwamba wasanii wa zamani ambao pengine yeye anavyokuwa na ukaribu na wasanii wa sasa hivi wao wanamchukulia poa sana, anamchukulia miongoni mwa wasanii ambaye amefulia, yani kwa sababu ni mtu mzima basi hapaswi kuweza kuwa karibu sana na wasanii wa sasa hivi. B2K, mimi naweza kusema wewe ni msanii wa zamani au ni msanii wa sasa?
Yeah. Mimi bana niseme tu mimi ni msanii wa zamani. Ni msanii wa zamani ambaye kwanza nimeanza zamani game, sio umenielewa? Lakini kupata platform kubwa, kupata interviews kubwa na watu kuanza kunielewa ndio sasa hivi wanaanza kunielewa. Yes. Kwa hiyo nimeanza zamani, lakini Mwenyezi Mungu labda riziki yake alipanga nianze kuipata miaka hii ambayo sasa hivi na watu wananifuatilia. Pongeza ni mwanangu by the way. Lakini pia nampongeza kwa sababu amejiamini. Hata mimi nikisema mimi naweza kufanya, mimi naweza kuandika ngoma kali kuliko Diamond na Ali Kiba. Au mimi naweza kuandika ngoma kali kuliko hata wasanii ambao wako on top sasa hivi. Sijui umenielewa? Na kweli naweza. Sijui umenielewa? Najiamini kwa sababu naweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hata yeye ameongea kwa sababu anaweza kufanya hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Bwana, big time sana, nimepiga story ya B2K japo kwa uchache. Niambie neno moja la mwisho mzee wangu ambalo muziki sasa hivi unavyoendelea, game ikoje?
Sasa hivi game imechanua hivi. Yaani kwa yule ambaye anaweza kufanya kazi nzuri anafanyaje?
Anatoka.
Anatoka na anaenda zake. Kwa hiyo nafikiri tu watu waongeze support, lakini pia watu wafanye muziki mzuri kwa wale ambao hawajafanya kabisa, wafanye magoma waachie, waya support. Mimi binafsi nashukuru kwa kupata nafasi. Kwa yule ambaye anijui kabisa, naitwa B2K Mnyama. Nenda pale YouTube andika B2K, subscribe, turn on notification, lakini pia ni follow Instagram at ya B2K Mnyama 25.
Yeah, bwana, nilikuwa na B2K kwenye 101, nimepiga na story kwa ufupi, ameeleza kabisa kwamba Zuchu anampongeza, by the way ni rafiki yake, pengine anaona kwanza kutoa comment ambayo isiyopendeza kwa sababu ni mwanaye, lakini soke sana. Bwana, usisahau kusubscribe kwa sababu tutakuwa miongoni mwa watu ambao unapata details zetu zote, interview kali, bila kusahau mastori yote town. Naitwa Ben Talent Nasco, tembelee pia katika page yangu ya Instagram pale kwa jina moja tu la Kaka Mpole, utakuwa sound good. Bwana, tunaondoka na kibao kimoja cha Lody Music, Akiwa na B2K Mnyama, mzee wangu. Nakupa uwanja wa hapa.
Siku hizi yani namegeshwa tonge, mie nalishwa yani mambo pambe, hata kukuchiti baby nitaanzia wapi? Miadi naogopa uko mtani, wacha waone donge, misikugusa tani lewe pombe, hata kukupiga baby nitaanzia wapi? Miadi naogopa. Yo, tumekubaliana tunapendana, B2K Mnyama.